Mimi nitangaze fadhili zake Bwana majeshi, maana kwepo.
Saa nyingine tena ambapo tunakuja kukutana ndani ya mtaani kwetu, na leo hii hapa ni siku ya kipekee sana ambapo nimebahatika kutembelea katika kanisa la Adventista wa Sabato Nyarugusu A. Na kama unavyocheki hapa mbele ya kamera nipo mimi Gustavo Abubakari Mek, lakini nyuma ya kamera amesimama mtu mkubwa Isaac Kabaisa aka Baba San Angelas. Bwana, nipo na wanakwaya watakuja kujitambulisha ni kwaya gani na wanatokea eneo gani. Haya, asante na karibu sana, uongozane na mimi bana. Tunaanza kwa mama hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Nani unaitwa vile majina?
Naitwa Ndayisenga Elizabeth.
Unatokea wapi?
Natokea kanisa F.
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 Ndio zone ya ngapi kule?
Zone ya 8.
Zone ya 8. Braza, vipi jina?
Kwa majina yangu ni Byamungu Efraim, natokea zona 8 ya Warundi.
Okay.
Ndo kwa machache ndo hivyo.
Okay.
Michael Ndayishimiye, kambini Nyarugusu zone ya 8, kanisani F wa Adventista wa Sabato.
Unatokea wapi? Asante. Kwa nini mko hapa leo? Leo kwa nini mko hapa?
Kwa vile tumepokea wageni ndio maana tuko hapa. Hayo ndio hayo machache.
Vipi katika mkutano wa leo mama? Wewe kama wewe, ni kitu gani ambacho umekipokea cha kipekee katika mazungumzo ya mhubiri wa ibada ya leo? Wewe kama wewe umepokea nini katika moyo huo?
Kitu cha muhimu nimepokea siku ya leo, mhubiri alisema tubadilishe mienendo yetu ili tupate kumuona Yesu Mwokozi wetu. Hicho kimenibadilisha na mimi nimefanikisha kuona ni baraka ya pekee itokayo kwa Mungu.
Okay.
Asante.
Asante. Brother, wewe kama wewe umepokea nini? Hata kwa ile lugha yetu kule piga tu.
Ya kulingana nilichopokea mimi kwa mahubiri ya siku ya leo, mhubiri wetu alihubiri, alipohubiri akasema kwa tabia zetu ili tuweze kubadilika. Nami niliposikia mahubiri aliyopita nikaona na mimi nibadilike ili siku moja nimlaki Bwana mawinguni nikiwa mzima. Ndio hicho kwa machache basi.
Yes bro, wewe kama wewe umepokea nini katika mahubiri ambayo kiongozi wetu wa ibada ya leo alikuwa akiyazungumza?
Kiuchache nikisema kifupi naweza kusema yalinibariki tu. Yalinibariki, niliyapokea, yakanibariki pia yakanibadilisha. Ndio hicho kifupi.
Okay, tunapiga story lakini sijajua ni kwaya gani. Mama, hii ni kwaya gani?
Hii kwaya ni Sauti ya Matumaini itokayo zoni ya 8 kanisa la F.
Okay. Katika siku ya leo nafikiri mengi yamezungumzwa katika ibada, ni kweli. Sasa sisi kama waimbaji wanakwaya tumejivika sasa, tumevaa jukumu gani kwenda kuwainjilisha watu wengine ambao hawajamjua kabisa Mungu?
Sisi wanakwaya kwa sababu ya kuvaa uniform sare sare, tukiwezekana tunaenda mbalimbali, watu wakituona wanatutazama.
Ndio.
Cha kwanza. Mengine tunawasogelea tukawaambia habari ya Yesu na wengine wakamjua Mungu Mwokozi wetu na maisha yetu. Na ndicho cha kwanza.
Kama sisi kwaya Sauti ya Matumaini, na jukumu letu ni kurudisha wale wote waliotanga mbali na Bwana. Pia ni kusaidia wanyonge na yatima pia kama Sauti ya Matumaini. Naweza kuelezea hayo machache kwa hilo swala lako.
Asante.
Mengi ameshayazungumza, lakini mimi cha muhimu tunaweka ndio hiki hapa. Mara nyingi tunajua kama kwaya ikifika patu ni maeneo ya kusaidia ya kuimba ili watu waokolewe, lakini tu cha muhimu kuna sehemu ambapo hatuwezi kufika, na sehemu ambapo hatuwezi kufika, kitu tu cha muhimu ambacho tunaweza kufanya ndio hiki hapa. Tunajaribu kama kwa Sauti ya Matumaini SDA Choir kuweka album yetu ya kwanza ili ujumbe ufike mbali, ili watu wapate kuokolewa, ili na popote watakapotuona wajue kama ndio sisi kwa Sauti ya Matumaini SDA Choir. Kwa machache ndio hayo.
Umesema kuweka albamu yenu ya kwanza inaitwaje hiyo?
Niache nitangaze.
Niache Nitangaze. Album ina nyimbo ngapi?
Ina nyimbo 10.
Nyimbo 10. Wimbo wa kwanza unaitwaje?
Niache Nitangaze.
Niache Nitangaze.
Ndio.
Kwa nini mmetunga nyimbo inaitwa Niache Nitangaze? Mama.
Kwa niaba ya kutunga nyimbo Niache Nitangaze, kuna wengine walioenda kazi ya Mungu, wengine wakapatana njiani wakawazuia. Sisi tunaamua kufanya hilo neno, watu waache tutangaze neno la Mungu lifike mbali kwa wengi. Asante.
Cha muhimu kwa kuongezea walioongea ndo hayo, lakini tu cha muhimu kwa sababu hiyo wimbo uwe katika album yetu, cha muhimu tunajua kama sisi Waadventista wa Sabato tunao ujumbe ambao tunaweza kupeleka ili watu wapate kuokolewa. Sasa ndio maana hapa na kwenye uniform yetu iko kwenye chata, niache mimi nitangaze, kwa sababu kila mtu atalipa, tukifika mbinguni atalipa kulingana na matendo aliyoyatenda. Hatuwezi kusema eti tunani, lakini ndio hicho tu cha muhimu, tumeweka hiyo album, huo wimbo ambao ni acheni mimi nitangaze. Ndio hivyo.
Ni mafanikio yapi ambayo tumeyapata tangia tulivyoanza kujiunga na kwaya hii hapa ya kwaya Sauti ya Matumaini.
Sauti ya Matumaini? Ndio.
Ni mafanikio yapi ambayo tumeyapata?
Kiukweli mimi naweza nikasema kwamba tangu nijiunge na Sauti ya Matumaini maisha yangu yalibadilika, maana mimi nilikuwa mtu wa kufa, lakini Mungu anaendelea kunirehemu, naendelea kuwepo na mibaraka pia naendelea kupata kihivo. Na ni hayo machache naweza kuzungumza kwa hilo swala lako.
Okay, labda katika changamoto wanasema challenge. Ni changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo katika uimbaji?
Ambavyo vinaweza kutufikia katika uimbaji, cha kwanza tu changamoto, labda tukienda kwenye kwaya kwa kurepeta kwa wengine lugha, sisi kama kwaya Sauti ya Matumaini hatuna uwezo mzuri wa kutosha, tunakosa keyboard, tunakosa kompyuta na vingine tu kadhalika kadhalika, ili tu mambo ya Mungu aweze kusogea mbalimbali, na biti tu ambapo tunaenda kufanyisha biti tunatoa hela. Sasa ndio hicho usumbufu mara nyingi unakuja nao katika kwaya.
Vipi katika yote haya ambayo mnayafanya, mnashirikiana na viongozi wa kanisa au ni taarifa zote zile tayari mmeshazifikisha kwa viongozi wa kanisa kwamba kuna hili na hili na hili ambalo aliende vizuri?
Ndio, tunatoa taarifa pia na kanisa wanakuwa wanajua. Na unajua kazi hii ya uimbaji waga haiwezi kosa changamoto. Hata mkiwa mnashirikiana na viongozi, changamoto itakuwa, maana shetani hapendi hii kazi iende. Ndio maana tukaamua tuseme bwana, albamu yetu ya kwanza itwe Niache Nitangaze, maana vikwazo ni vingi tunavyoviona, majaribu ni mengi tunayopitia, misukosuko ndio hivyo. Naona ndio maana tukasema bwana, albamu ya kwetu ya kwanza iitwe Niache Nitangaze, kwa maana vikwazo vilikuwa ni vingi, naona vitu kama hivyo.
Okay. Katika kuelekea mwisho kabisa, sisi kama kwaya ya Sauti ya Matumaini, ujumbe gani, ni neno gani ambalo mnaweza mkawaambia wale ambao wanawatazama kwa sasa?
Tuna ujumbe wa malaika watatu. Ndio huo ujumbe tuliobeba, tunawaleteeni nyinyi mnaotutazama. Ndio.
Au kwa tafsiri nyingine, wale ambao wanakutazama kwa sasa, unaweza ukawaambia nini?
Mimi nataka kuambia, tungewaimbia wimbo japo kuwa ndio hivyo, ila tunaweza tukaimba tu ili wajue ujumbe tuliobeba.
Eti mpo tayari kupiga wimbo mmoja? Mnaweza mkaimba watu watatu?
Tuweze tuachie.
Hebu tusogee kidogo hapo. Na kwa upendeleo zaidi nampa mama ashike mic, alafu tutaimba. Na tufanye kama vile tu tumsogelee mama.
Acha mimi nitangaze. Acha mimi nitangaze. Kabiri buke.
Niache mimi nitangaze fadhili zake Bwana majeshi, maana kuwepo kwangu hai mdau ni rehema zake Bwana majeshi. Niache mimi nitangaze, niache mimi nitangaze Fadhili zake Bwana majeshi, maana kuwepo kwangu hai muda huu ni rehema zake Bwana majeshi. Niache mimi nitangaze, nitatangaza sifa zako Baba katikati ya mataifa, nitatangaza jina lako Mwenyezi, walio gizani waone nuru.
Maana kuishi kwangu ni rehema za Bwana.
Niache mimi nitangaze,
Maana kuishi kwangu ni rehema za Bwana.
niache mimi nitangaze, nitatangaza sifa zako Baba katikati ya mataifa, nitatangaza jina lako Mwenyezi, walio gizani waone nuru.
Maana kuishi kwangu ni rehema za Bwana.
Niache mimi nitangaze,
Maana kuishi kwangu ni rehema za Bwana.
niache mimi nitangaze.
Jamani, asanteni sana. Katika kuimba kwetu vipi, kuna albamu ngapi tushazitoa?
Sisi wanakwaya wa Sauti ya Matumaini hatujatoa albamu moja au mbili, lakini tunaendelea kuandaa hii ya kwanza inayoitwa Niache Nitangaze. Tunaizindua tarehe 16 za mwezi wa kwanza 2022. Asante.
Katika swala hili vipi, kuna mkono wa viongozi wa kanisa wamesapoti kidogo kama pesa, lakini pia mchango wa mawazo na vitu vingine kama hivyo?
Ndio, hiyo haiwezi kukosa, mkono wa viongozi wa kanisa haiwezi kukosa. Wamechangia pia na mawazo pia, wanaendelea kutusapoti pia kitu kama hicho. Ndio.
Okay, mimi niseme niwashukuru sana katika hili la leo, lakini pia nishukuru sana kwa muda wenu. Asante mama, asante brother, asante kiongozi wangu. Niwatakie tu kila laheri na mafanikio mema katika kuitangaza injili ya Bwana. Kitu kama hicho, si ndio? Bana, mpaka hapa ndivyo nakamilisha mazungumzo na wakubwa zangu hapa kutoka katika Adventista wa Sabato Nyarugusu F. Ha? Nyarugusu F. Ni hapa hapa katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Mbele ya kamera nilikuwa nimesimama Gustavo Abubakar Meki, lakini nyuma ya kamera yupo mtu mkubwa Isaac Kabaisa aka Baba Angelo kwa wakati mwingine, lakini pia much respect kwako the CEO of Bienve TV. Mtu mwenyewe ni Bienve huyo huyo bana, salute kwako na kila laheri, asante.